Aikadha ahla. Nukta tatu ambazo ni muhimu na unatakiwa ndugu yangu wewe na mimi tuondoke nazo katika haya tunayoyasikia hapa leo. Bibi Aisha anasema mumewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa linapoingia kumi hili la mwisho ambalo Mwenyezi Mungu ametujalia tumeshalianza na tunamuomba atujalie tulimalize. Anasema alikuwa na namna tatu katika maisha yake muda wote alioishi naye. Na nikukumbushe Mtume sallallahu alaihi wasallam alibahatika kufunga Ramadhani 9 tu. Ramadhani hizi Mama Aisha anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ikiingia kumi hili la mwisho, shadda mizara, anapania, anajifunga mkwiji kwa lugha ya huku watu wa pwani. Shadda mizara, ilikuwa anajipanga na kupania kuongeza juhudi katika ibada. Akifanyaje? Wa ahya laila, na alikuwa akiuweka hai usiku wake, akiuhui usiku wake. Nini maana ya ihya'u al-layali? Kawaida ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa usiku nje ya mwezi wa Ramadhani, tunaita mala mchana, ilikuwa akilala na akiamka usiku kwa ajili ya ibada. Hakuwa akiusimama usiku wote, hakuwa akiutumia usiku wote kwa ibada, ilikuwa akitimiza na haki nyingine nyumbani kama kawaida. Kwa hiyo ilikuwa yeye anajipa nafasi ya kilala, lakini wakeze pia akiwapa nafasi ya haki zao, kisha huamka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini unapofika mwezi wa Ramadhani, hususan katika kumi hili la mwisho, Mama Aisha anasema hakuwa akifanya hivyo. Ahya lailahu, ilikuwa akiuhui usiku, kwa maana hakutoa nafasi ya kulala, hakutoa nafasi kwa wakeze, bali usiku wote aliutumia kujiweka karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tena ili asibugudhiwe, alikuwa pia wa aikadha ahlahu, akiwaamsha watu wake, wakeze na watoto wake. Huu ni wakati wa kumalizia ibada za mwezi wa Ramadhani. Amkeni tupate kuzihui usiku zetu. Haya ni maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Nichukue nafasi hii adhimu katika hotuba yetu hii ya kwanza ya siku hii ya leo, niwaambieni tunachotakiwa kuwa na kamal almutabaa li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Tumfateni kikamilifu.